Kubwa zaidi tumepoteza game na tuliwaheshimu Yanga, ni moja ya timu bora ambayo inagombania ubingwa na wanaongoza ligi. Kwa hiyo tulichofanya ni kucheza low pressure kwenye defending, na pale tunapopata tufanye mashambulizi ya counter attack, direct play. Japokuwa hafu ile ya kwanza vijana wangu walikuwa wanachelewa zaidi zile running forward na direct play, tunakuta wanacheza tena taratibu na kuwafanya Yanga waweze kurudi kwenye zoni yao. Lakini yote kwa yote ninashukuru game imeisha na tumepoteza, na kikubwa vijana wangu tumeweza kucheza vizuri, na hasa kuzingatia muunganiko sasa hivi ndio unaunganika baada ya vijana watano ambao walikuwa kwenye kozi tumewapata kina Dabi, Msala, Abramani na goalkeeper Babu, nadhani tumeshawapata. Na kwenye dirisha dogo tulipata tu huyu wa Tupele Green, na kikubwa zaidi hizi timu ndogo kugombania ile budget inakuwa ndogo, kuweza kugombania wachezaji wenye quality. Kwa hiyo mwisho wa siku tutajivunia wale tuliokuwa waliotoka kozi na ambapo bado hawajapata ile match fitness. Lakini nashukuru wameweza kucheza kwa discipline ya hali ya juu katika game ya leo. Hatimaye tumepoteza kwa goli la kujifunga, lakini vinginevyo ilikuwa zile njia zote za wao kuweza kupenetrate ilikuwa tumeziziba. Kikubwa zaidi kama unavyosema, karibu mechi nyingi tumetengeneza chances nyingi ambazo zimepita, tulistahili sisi kuweza kushinda, na ndio maana tukasajili wachezaji mastriker ambaye ni pamoja na Tupele Green pamoja na Mwijauku, lakini yote kwa yote bado wameshindwa kuweza kufanya finishing. Lakini hii inatokea kwa mchezaji yoyote kutoka sehemu moja kuja nyingine, unaweza kumchukua kwa ubora wake, lakini kuja pale kukopo ikachukua muda, na ndicho ambacho tunachopambana nacho. Lakini nadhani wakiingia kwenye mfumo, kwa sababu problem iliyobaki ni finishing, na tunajaribu kuwaelimisha hata kwenye zoezi. Unajua kuna finishing na shooting. Sasa wachezaji wetu wengi wa Tanzania, yeye anajua finishing ni shooting ambayo haina target nzuri, wakati finishing ni pressing na net kwa kwenye sehemu gani na nini cha kuweza kukifanya. Kwa hiyo bado tuna deal nao ili tuweze kufikia mafanikio ambayo tunahitaji. Yaani kwanza amerudi hivi juzi, alikuwa kwenye likizo ambayo alikwenda kuoa na amerudi ana mazoezi kama siku mbili tatu. Lakini Kenan ni mchezaji mzuri na pale inapotokea nafasi anaweza akafanya, kwa sababu kwenye timu kuna ushindani wa nafasi. Lakini kama umesajiliwa kwenye timu ya Ruvu Shooting, ina maana wewe ni bora. Kwa hiyo wachezaji bora wanavyokutana, mwisho wa siku 11 ndio watakaoanza. Ukitaka kuangalia Abramani Musa alikuwa kozi na amerudi hivi juzi. Na unajua mazoezi ya kijeshi ya kozi ni tofauti na mazoezi ya mpira. Kwa hiyo anachokosa sasa hivi ni match fitness. Na tunapata mtihani mkubwa kama ninavyoeleza toka mwanzo. Yaani wale wachezaji ili wakope kwa haraka, na huko tuna pressure ya kushuka. Kwa hiyo tunawatumia lakini hawajafikia ile kiasi ya level ambayo tunahitaji. Kwa hiyo kiasi ya dakika kama 45 wanaweza kuchezea vizuri, alafu mzee mkafanya substitution ya mchezaji mwingine, lakini ubora wake tulikuwa tunaotaka uendelee, lakini match fitness ina mkosti, wameshindwa kucope. Lakini nadhani huko mbele wanaweza kakopu tukafikia mafanikio.